Huyu kijana anaitwa Baringo na leo hii aliona moja kati ya pisi kali sana akatokea kuvutiwa nayo na akamwambia rafiki yake kwamba nimeielewa sana hii pisi. Rafiki yake akamwambia, bwana, niachie mimi hili jambo nitalimaliza. Baringo alimpanga rafiki yake na rafiki yake akakubali kwenda kumsaidia kwamba hii pisi watainyakua. Ile pisi amefika tu kukaa kwenda kwenye sehemu ya mgahawa, ghafla mbele yake akamwona Baringo pamoja na mwanaye walikuwa shafika. Baringo akamwambia mwanaye, basi mwambie pisi. Pisi yule jamaa akamwambia kwamba Baringo anakuelewa sana, ila pisi akampa Baringo chakula. Baringo alivyouliza chakula cha nini, Pisi akamwambia wewe una njaa sana, inapaswa ule kwanza ushibe. Wakaanza kushangaa, ila yule Pisi akasema kwamba yeye ampendi Baringo, ila anampenda rafiki yake Baringo. Na Baringo yeye baada ya kusikia Pisi imesema vile, Baringo pale pale mudi yake ikaharibika. Baringo alikuwa ameshtuka na pale pale akaanza kuhuzunika, na rafiki yake akawa tayari ameshachukua Pisi. Baringo akabaki kushangaa tu kwa kuwa rafiki yake amemnyakulia pisi yake pale pale, na alitegemea atasaidiwa, kumbe yeye ndo ametoa msaada. Ili anataka aondoke, Baringo akaamua apelekee chakula, ila Pisi akamwambia we maskini, baki na chakula chako, niache mimi, nimepata mtu nimpendaye. Baringo kwa hasira akaamua aondoke zake tu, akakae akala, akiwa anakula chakula huku akiwa na majonzi makubwa, ila ndio hivyo tena, ameshakosa kuichukua pisi kali zaidi.